Mkutano wetu wa mawakili conference ambao dhima yetu ya mwaka huu ni kuhusu uchaguzi, swala la uchaguzi, na tunaelewa kwamba kuna changamoto ambayo lazima tukubaliane, ambapo chama kikuu cha upinzani kinasema no reform no election. Chama tawala kinasema lazima uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo sisi kama TLS tunajaribu kujadili kuona namna gani ambavyo tunaweza au kuwashauri wahusika waone picha pana ya taifa, kwa sababu lengo letu tunaamini kwamba changamoto zote kwa namna tunavyoziona sisi kitaalamu ni changamoto ambazo zinaisha mezani kwa majadiliano na kutengeneza muafaka wa namna tunavyotaka kuenenda, kwa sababu sio lazima ubadilishe kila sheria, lakini unaweza ukaboresha ethics, yani ile maadili, kwa sababu tukijiboresha katika namna ambavyo tunachukulia masuala ya uchaguzi na uadilifu, itasaidia hata ukiwa na sheria mbaya kuweza kuitafsiri vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini huu ubishani uliopo unatatulika na minimum reform nyingi ni za kikanuni, sio za kisheria, zinatatulika. Na benchmark, a falling back position tunayo kama taifa. Hata tukisema tuanzie jinsi tulivyokuwa mwaka 2015, we are safe. Nia yetu tuingie pamoja kwenye uchaguzi, tufanye zoezi la uchaguzi kwa amani, na kama kuna lolote lingine linalohitaji marekebisho makubwa tulitengezee utaratibu sasa kutokea hapo, lakini kwa namna nzuri. Kwa hiyo sisi rai yetu au mkazo wetu mkubwa ni kujaribu, kama unavyoona, kujaribu kuchanganua sheria, kuzungumzia masuala mbalimbali, kushare experience, tafsiri za kisheria na changamoto zilizopo, ili mwisho wa siku tuweze kuwafikishia walaji kile wanachokihitaji. Kama ulivyosikia, sisi tunasema sisi ni wanasheria wa wananchi. Si kazi yetu ni kusemea umma, kuragibisha, lakini vile vile kuishauri serikali. Ndio wajibu tunaofanya. Sheria kiutaalamu, unaweza kiuandishi wa sheria unaweza ukaandika sheria, lakini ndani ya sheria ile husika ukasema labda kamati au waziri au tume itapewa mamlaka ya kutunga kanuni ya kuipa nguvu sheria. Lakini changamoto iliyopo sasa ni kwamba tume badala ya changamoto iliyopo badala ya kutunga sheria kwa namna ya kanuni kwa namna ya kuipa nguvu sheria, ni kama inatunga kanuni za kuifuta sheria. Yaani kuna mambo yanayozungumzika kwenye kanuni ambayo yanakwenda kuvunja haki zilizotolewa kisheria. Sasa maeneo kama hayo ni maeneo yanayorekebishika asubuhi tu, wala uhitaji, ni kazi ndogo tu ya kurekebisha, haina bajeti, haina nini, na hata kama ni ngumu, sisi tuna wataalamu na ninaamini hata wataalamu wapo serikalini. Sio kazi ngumu, sio kazi complication, ni kazi inahitaji utashi na kuwajibika, uwazi, integrity na kuona umuhimu wetu kama taifa. Mimi naamini kabisa tume ya uchaguzi ina wajibu mkubwa sana wa kufanya katika hilo. Sisi TLS na THRDC tulijaribu kuwatafuta, lakini hawakuwa tayari kukutana na sisi, walituambia wana safari. Sisi tunachofanya ni consultation. Wajua ushauri ni ushauri. Ni jukumu la mpokeaji kuchukua au kukataa. Tutauandika kitaalamu, tutaziona mamlaka husika, tutaziambia tupo, huu ni mkwamo unaouona, sio jambo zuri. Hili ni zoezi la uchaguzi, watu hawatakiwi kujiandaa kivita. Tunaenda kupigana na nani? Unajiandaje kuua mpiga kodi, mlipa kodi? Unajisikiaje we polisi uliowekwa kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, unajiandaa kuingilia shughuli za uchaguzi? We polisi na shughuli za uchaguzi wapi na wapi? Sio vita. Tumeona maeneo mengi kuna maandalizi, vitisho, vitu kama hivyo havitakiwi, ni kuleta stress tu kwenye taifa. Haya mambo yanahitaji akili ndogo tu ya kukaa, kuzungumza, kujadiliana, kuangalia ni maeneo gani yenye mapungufu. Ifike wakati Mtanzania aende kupiga kura akiwa na kikombe cha kahawa mkononi, sio panga wala hofu. That is where we want nchi yetu iende. Hatuna maslahi mengine. Kujadiliwa na bunge la Ulaya ni jambo la aibu, sio la kufurahia. Ndio maana nasema hata kwenye ndoa, migogoro midogo midogo maliza na mke wako chumbani, sio balozi, mara huko kwa mwenyekiti, mara kwa mchungaji. Kila mtu anajua nini kilijiri chumbani. Migogoro midogo midogo ya ndani ya nchi kama hii isichafue taswira ya nchi.
Ni migogoro inayoisha, ni migogoro ya kitaaluma, ni vitu ambavyo viko obvious tu, nakiona kitu hichi sio sawa, tunaacha, tunarudi kwenye kitu ambacho ni sahihi. Tunajadiliwa kwa vitu ambavyo havina msingi kabisa, lakini vinashusha hadhi ya nchi na kuonekana wote tulioko huku ndani ni kama ni kundi la watu tusiojitambua, na hiyo sio afya kwa nchi na kwa diplomasia yetu kimataifa. Athari zinaweza zikatokea kwa sababu wale wanaanza kama kutoa matamko, watataka kuangalia kufanya nini. Athari zinaweza zikatokea na athari zinaweza zikawa kubwa, kwa sababu tunahitaji mikopo, tunahitaji misaada ya kwa ajili ya maendeleo kwenye sekta za afya, zile sekta za kijamii, wezeshi, maeneo mengi sana yanahitaji msaada. Kwa hiyo sasa tukitibuana na hawa wenzetu ambao wanafanya haya tena kwa mambo ambayo hayana msingi, kwa kweli ni kitu ambacho it's painful, sio healthy. Kwa sababu saizi unasikia Marekani naye uzuri Tanzania tumenusurika nusurika kidogo, lakini naye anajaribu kuangalia namna ya misaada yake anayopeleka kwenye hizi nchi zetu. Kwa hiyo tukianza mlolongo wa namna hii unaweza ukawa na athari mbaya kwa umma. Haya mambo sio ya kwetu kaka. Tumesaini International Covenant on Civil and Political Rights. Sisi tumesaini International Covenant on Social, Culture, Political and Economic Rights. Sisi ni memba na tunaoamini, tumesubscribe kwenye Azimio la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu. Sisi tumeenda, tuko kwenye African Charter on the Right of the wengine wanapenda kuita African Charter on the People's Right. Yote hii mikataba, hata ile ya watoto kuhusu haki za watoto, African Charter on People and Welfare of the Children, ni mikataba ambayo inaleta commitment ya nchi. Na katika level ya kimataifa kuna kitu kinachoitwa rules of jus cogens, yani zile taratibu za kimila za kimataifa kwa mambo ya msingi. Kwa mfano, mnaingia kunasema democratic principle. Mmoja ya mgombea mkubwa anakamatwa karibia na uchaguzi, anashtakiwa kwa kosa la uhaini. Is unhealthy na haina tija. Watu wanaenda kwenye kesi kwenye nchi inayoamini katika rule of law, ambayo tunaamini kwamba mahakama ni eneo huru la haki na haki inatakiwa kuonekana. Watu wanazunguka na mafarasi, wanazunguka na marungu, wanazunguka na mbwa. Kuna vita gani? Ndio maana tunasema kwamba nguvu zile wangetumia kutafuta vijana wetu waliopotea na kuwarejesha kwa wazazi wao, ingekuwa nguvu nzuri sana, lakini tunaelekeza nguvu kusikohitajika, alafu tunaenda kujadiliwa namna hii. Kwa hiyo ni mambo, sio mambo mazuri, ni mambo ya aibu ya wale wanatujadili kwa sababu bunge letu limeabdicate wajibu wake. Bunge la Tanzania limekimbia wajibu wake, halijadili watu kutekwa, halijadili watu kupigwa, halijadili frakasi za usalama wa raia. Ni bunge ambalo limeamua kukaa pale lifanye mambo yake well and good. Hatujui walifikaje pale, ni haki yao, ni ubunge wao. Sisi tunawasubiri Oktoba tuwaadhibu kupitia sanduku la kura, lakini hawana moral legitimacy ya kukosoa bunge la Ulaya, kwa sababu kazi ya bunge la Ulaya ilitakiwa ifanywe na bunge letu, bunge letu likaingia mitini. Kwa hiyo hata mke wake usipomlea atalelewa na wengine. That is nature. Ushauri wangu kwa bunge, bunge limechagua kunyamaza, limechagua kutojihusisha na matatizo ya wananchi, limechagua kutokuisimamia watendaji wa serikali watekeleze wajibu wao, kutokusimamia uhai wa wananchi. Wakae kimya. Hata mawe yatawatetea Watanganyika, hata mawe. Nikupe mfano mdogo tu. Tuna mikataba zaidi ya 33 ya uhifadhi wa mazingira, si ndio? Imesainiwa, imefika bungeni. Sheria namba 6 inakwambiaje? Umesikia mbunge yote akizungumza? Lakini anazungumza kushika shilingi kwenye mgogoro wa Yanga na Simba. Sasa hapo bado utaniuliza kwamba bunge linasemaje kwenye jambo kama hili? Unajua ni changamoto tu za kawaida. Kwa hiyo mimi kwa bunge, mimi bunge sililaumu wala silipongezi, kwa sababu najua kwamba halitujali, they don't care. Hata na sisi tutaendelea tu na maisha Jinsi yalivyo, lakini wawaache bunge la Ulaya liwawakilishe Watanganyika, kwa sababu bunge la Ulaya ndio linazungumza hoja za Watanganyika. Sikubaliani na kila kitu, lakini baadhi ya mambo mengi substantially ndio yanayolalamikiwa na wananchi. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua, chukua ile klipu ya bunge la Ulaya.